Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa katika kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Leo hii Jumanne tarehe ni 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana nikukaribishe kutizama magazeti yetu ya Tanzania. Mimi nisipoteze wakati, basi moja kwa moja nianze kukunyambulia magazeti yetu, na leo hii tunaanza na gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari wanasema kwamba Rais Samia anasema kwamba ukiwa mchapakazi vyeo vitakufuata. Amesifu na kutoa sababu za hayati Sokoine kuwa ni kiongozi wa kipekee kwa taifa la Tanzania. Pia amesema alikuwa ni mwadilifu, mchapakazi na mwenye mapenzi pamoja na wananchi. Hayo ameyasema akiwa akizindua kitabu kinachohusu maisha ya kiongozi huyo hayati Edward Moringe Sokoine. Katika ukurasa wa 4 unaipata taarifa hiyo vema kabisa katika gazeti lako hili hapa la Mwanahabari. Wanakuambia Majaliwa pia amezidi kupaisha mahusiano kimataifa, amefanya mazungumzo na mkurugenzi wa AMREF. Ukurasa wa 4 pia habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwanahabari. RC Chalamila akabidhi magari mawili Temeke Kinondoni. Ukurasa wa 5 habari hiyo ipo pia. Wanasema pia Dr. Biteko amewataka wazazi, walimu kufanikisha ndoto za watoto. Ukurasa wa 3 habari hiyo unaikuta vyema kabisa. Na wanatuambia kwamba vijana ambao waliotuhumiwa na afande kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Ukurasa wa 3 habari hiyo unaikuta vyema kabisa katika gazeti lako hili hapa la Mwanahabari. Hili hapa Mwanahabari, tukiachana nalo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike mwelekeo. Uelekeo wenyewe unasema kwamba uzinduzi kitabu cha Sokoine, Samia amefichua sifa kubwa tatu: uaminifu, uadilifu, chapakazi, na ukiwa nazo hivyo vyeo vitakufuata tu vyenyewe, huhitaji kukimbizana sana. Ameacha funzo na alama ya uongozi. Wanasema kwamba ubunifu wa JKCI unaendelea kuishangaza Afrika pamoja na dunia. Gazeti lako hili hapa la Uelekeo na kuambia vikosi vya Marekani vyaua watu 37, kimbunga Helene chaua pia watu 11 pale nchini Marekani, na bilioni 14.5 kusambaza umeme nchini Tanzania maeneo ya Songea pale. Hili hapa gazeti lako la Uelekeo wanasema hivyo. Tukashike Taifa Tanzania. Taifa Tanzania wanasema Jaji Warioba ameeleza alivyotofautiana na Sokoine. Rais Samia amewaambia vijana wajitume kwani uongozi umfuata mtu haufuatwi. Ukurasa wa 2 habari hiyo ipo pale. Na wanasema bilioni 14.5 za peleka umeme kaya takriban 4455 pale Ruvuma. Hatimaye binti wa Yombo amepata haki. Jaji Warioba anakuambia alivyotofautiana na Sokoine. Gazeti lako ile hapa la Taifa Tanzania wanasema hivyo. Moja kwa moja basi tuachane nalo, twende tukatafute gazeti jingine, na hapa tunakutana na Wamachinga. Wamachinga wenyewe wanatueleza kwamba Samia amewataka viongozi vijana kuiga ya Sokoine. Amesema aliishi maisha ya uaminifu, nidhamu pamoja na uchapakazi. Kitabu cha maisha ya Edward Sokoine kimezinduliwa rasmi. Singo ameeleza nyakati ngumu wakati wa uandishi wa kitabu cha namna ambavyo alivyojikuta amefika ofisini kwa Rais Samia bila kujua. Dr. Biteko ametaka misingi bora katika malezi ya watoto. Wanasema kwamba sababu ya waliotumwa na afande kwenda jela maisha. Ukurasa wa 3 unaipata habari hiyo. Waziri Mkuu, mkurugenzi AMREF wameteta. Kamati ya bajeti ya BLW yaipongeza ZRA. Hili hapa ni Mwananchi. Tukiachana na Mwananchi, mpenzi mtazamaji, twende tukashike Majira. Majira wanatuambia kwamba waliombaka na kumlawiti binti wa Yombo wamehukumiwa kwenda jela maisha. Ni baada ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuwatia hatiani. Ni wale waliodai kutumwa na afande watakiwa kumlipa binti huyo fidia. Ukurasa wa 4 habari hiyo ipo hapa katika gazeti lako la Majira. Pia wanakuambia Simba Chawene, viongozi wa umma kasomeni kitabu cha hayati Sokoine. Madaktari bingwa wa Samia watua Rukwa pale. Na pia Samia pia anasema tujifunze uadilifu pamoja na uaminifu wa hayati Sokoine. Nyumba 7 zateketea, watu 65 wamekosa makazi. Wanasiasa wamejitenga na wafanyabiashara ambao tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi ujao. Gazeti la Majira hili wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tukashika gazeti jingine na hapa tunakutana na Uhuru. Uhuru wao wanatuambia kama kawaida leo magazeti takriban yote yamegusa kitabu cha Sokoine hapa, na wenyewe wanatuambia Rais Samia ametaja sifa za Sokoine ni katika uzinduzi wa kitabu hicho ambacho kimesheheni historia ya kusisimua ya waziri mkuu huyo wa zamani aliyefariki dunia mwaka 84. Wanasema Nyundo na wenzake wamefungwa jela maisha. Maagizo ya Masauni jeshi la magereza. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili hapa la Uhuru. Majaliwa bosi wa Amref wajadiliana kuhusu afya. Afande Feki ametupwa jela miezi 8. Gazeti la Uhuru wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende tukakutane na Zanzibar leo hii hapa. Zanzibar leo wanasema kwamba Dr. Mwinyi anasema tumieni bandari katika mikoa kuifungua Pemba. Ameshuhudia meli ya kwanza ya makontena ikifunga gati pale. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura unaanza wiki ijayo. Na Dr. Samia kuna mengi ya kujifunza maisha ya Sokoine. Gazeti lako hili hapa la Zanzibar leo na wenyewe wanatuambia hivyo katika kurasa zao za mbele kabisa. Na tunakamata pia gazeti hili hapa la Habari Leo, wao wanatuambia kwamba viongozi bebeni alama za Sokoine. Huyo ni Rais Samia ameonya kukimbilia vyeo, amehimiza uadilifu, nidhamu, uchapakazi. Jaji Warioba Profesa Kabudi wafichua huka yake katika utawala. SMZ yanakwambia yawekeza mabilioni katika kuboresha bandari. Biteko naye amezindua mtoto wa leo Samia wa kesho, amehimiza malezi bora. Waliombaka binti wa Yombo jela kifungo cha maisha. Serikali yajenga makumbusho katika historia za viongozi. Hili hapa gazeti lako mpenzi mtazamaji la Habari Leo wanakuambia hivyo katika kurasa zao za mbele kabisa. Katika kurasa zake za nyuma michezo na burudani wanasema Gamondi wakiingia kifua nyota wake, Yanga Simba hatarini kufutwa. Joto Simba Queens, Yanga Princess la panda. Jukwaa la uwanja Uganda pale laitwa Hassani Senyonjo. Ukurasa wa 22 unaikuta taarifa hiyo katika gazeti lako hili hapo la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Haya, tuangalie pia hili hapa gazeti la michezo ambalo ni Mwanaspoti, wao wanatuambia kwamba maajabu 48 ya Yanga. Taarifa hiyo unaikuta katika gazeti lako hili la Mwanaspoti kurasa zake za 4, unakutana na maajabu 48. Wanasema pia Fadulu aifuata Yanga pamoja na rekodi zake bado 2. Faisali atuliza upepo. Katika gazeti hili pia nakwambia hisia zangu utaikuta katika taarifa ya ukurasa wa 4 habari hii hapo. Ligi Kuu Bara leo hii Jumanne ni Prison pamoja na Fountain Gate majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Sokoine. Mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada, magazeti ndo hayo niko nimekuandalia leo hii Jumanne. Siku njema kabisa, tarehe 1 tunaanza mwezi vizuri kabisa, tarehe 1 mwezi huu hapa wa 10 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto ambazo tunakuwa tunakupatia.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.